Tukamwone nabii wa uongo, tukaone mambo ambayo nabii wa uongo, matokeo ya nabii wa uongo, nabii wa uongo yukoje? Kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka sura ile ya 6, Luka ile sura ya 6, Luka ile sura ya 6 na ule mstari wa 43 mpaka 45. Luka 6 43 45. Karibu sikilizaji wangu, nifuatana nami sasa. 43 45, Biblia inasema Luka 6 43 45, kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti utambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hauchumi tini, wala katika michongoma hauchumi mzabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake unena yale ya ujazayo moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kuangalia nabii wa uongo yukoje. Biblia kitabu kile cha Luka 6 43 45, tunaona katikati ya mti, katikati ya tunda zuri hakuwezi kutoka tunda baya. Biblia imetolea mfano, mti mbaya huwezi kutoa matunda matamu, mti mtamu huwezi kutoa matunda mabaya. Nataka niseme nini? Nabii wa uongo asemaye unabii wa uongo, tunatambua ya kwamba lazima tuangalie moja ya kumpima, lakini ili kumtambua nabii wa uongo, tazama maisha yake, yaangalie maisha yake, chunguza maisha yake, tabia zake, mwenendo wake pale mtaani. Mara zote watumishi wa Mungu tunayemtumikia Mungu waweza ulizia mitaani tunakokaa, tabia zetu zikoje, mwenendo wetu ukoje? Je, mitaani tunatazamikaje? Unaweza ukajiita nabii, lakini tayari moja kwa moja watu wanayekusikiliza, watu wanayekutazama, watu wanaotabiria wanakuambia huyu mtu ni mlevi, huyu mtu ni muongo, huyu mtu tabia zake, matendo yake yako kinyume, huyu mtu mtaani ni mpiganaji, anapigana na watu, aongei na watu vizuri. Biblia inatuambia kitabu cha Luka 6:43 45, mti mzuri huwezi kutoa matunda mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kumtambua nabii wa uongo ni rahisi sana. Kwanza lazima ujue ameokoka, amebadilishwa, amempa Yesu maisha yake. Ni ngumu Mungu kumtumia mara kwa mara mtu ambaye hajaokoka. Ni ngumu, kamwe haiwezekani. Mungu watumia watu ambao ameweka hazina ndani yao, ameweka neno ndani yao. Kamwe Mungu hawezi kumtumia mara kwa mara mtu ambaye hajampa Yesu maisha, hajabadilika. Katika namna moja au nyingine, kuna uwezekano Mungu akatumia mtu ambaye ni dhaifu, lakini kwa lengo maalum, na haiwezi kuwa mara kwa mara. Ndio maana nimetumia neno hapa, Mungu kamwe hawezi kumtumia mtu aitwaye nabii mara kwa mara kama hajabadilishwa, hajaokolewa, hajaongoka, hajazaliwa mara ya pili. Mtu ambaye hajaacha dhambi hawezi kutumiwa na Mungu, na hawezi kuwa nabii, na hawezi kuingia kwenye huduma ya nabii. Huduma ya nabii hiyo ni huduma ambayo ina mchakato, na mchakato wake, jambo la kwanza, lazima awe mtu ameokoka, amempa Yesu maisha yake. Lakini jambo la pili la kumuona unabii kwamba ni wa uongo, anaishi kidunia, anaishi kidunia, haishi maisha ya hofu ya Mungu. Matendo yake hayana chumvi, hayana ladha, yako tofauti kabisa. Hapa tunatambua kwamba huyu si nabii wa Mungu. Lakini pia hana roho njema, bali ni mvurugaji. Hana roho njema.
Kazi yake ni kuvuruga. Anaweza kuvuruga taifa, anaweza kuvuruga viongozi wa serikali, anaweza kuvuruga viongozi wa kiroho, anaweza kuvuruga mtaa, anaweza kuvuruga taasisi fulani. Hana roho njema. Roho njema iko ndani yake. Sifa ya nabii lazima awe na roho njema, roho ya utu, roho ya kimungu. Haleluya! Biblia inatuambia kwamba iweni na nia hiyo hiyo iliyoko ndani ya Kristo Yesu. Ina maana ukiwa na roho ambayo si njema, huna nia ya kimungu, wewe si nabii. Jambo lingine, alijui neno la Mungu, bali analisoma neno tu kama wanavyosoma wengine, lakini alijui. Siku zote anayelijua neno la Mungu lazima hilo neno limbadilishe. Huwezi kusoma neno, huwezi kusema naijua Biblia, lakini Biblia haijakubadilisha. Anayesoma neno la Mungu, anayelijua neno la Mungu, lazima Biblia, lazima neno la Mungu limbadilishe. Kumtambua kwamba huyu si nabii ni pale ambapo tutajua hajabadilishwa. Neno la Mungu halijambadilisha, Biblia haijambadilisha. Huyo Mungu anayesema amemwambia mambo, utasikia Bwana ameniambia, Roho ameniambia, lakini lazima tukuulize, je, huyo Roho amekubadilisha? Lazima tuone matunda ya mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima alijue neno la Mungu, na kama alijui neno la Mungu hawezi kuwa nabii, hana sifa ya kuwa nabii. Lakini pia ni mtu anayetambaa, anayetembea kimiemko na si kiroho. Huko nyuma nilisema nabii ni mtu ambaye hatembei kimiemko, ana miemko, sio mtu wa kurupuka lupuka. Maanake kuna vitu vingine Mungu atakuwa anasema naye binafsi. Sio kila kitu nabii akiambiwa ni cha kupeleka kwa watu. Nabii anaweza akaambiwa mambo ambayo yanamhusu mwenyewe binafsi, maisha yake kibinafsi, kwa ajili ya kujenga. Manake nabii pia ni mwanadamu kama kawaida, anaweza akakosea, anaweza akafanya vitu ambavyo vimpendezi Mungu, lakini nafika hatua Mungu anaweza kusema na nabii kwa ajili ya kumtengeneza binafsi. Lakini leo hii kuna manabii wanauluka. Mungu anaweza akaambiwa wao jambo, wanakurupuka, wanaitoa kwenye media, wanasema duniani. Nabii wa kweli akurupuki, hana haraka, ni mtulivu, maana ana lile tunda la Roho. Tunda la Roho mojawapo ni uvumilivu, ni utu wema. Haleluya, haleluya. Taka nikwambie, ili kumtambua nabii wa uongo ni ile hali ya huruka. Ana paniki, ni mtu wa kupaniki, ni mtu wa hasira, ni mtu ambaye hajali watu. Anaona akisema yeye jambo ndio kwamba amesema. Wako wengine wanadili kusema kwamba mimi bila madhabahu hii hakuna kama mimi. Huyo sio nabii. Na watumishi wa namna hiyo si watumishi wa kweli. Mtumishi wa kweli anajali huduma za wengine, anawaheshimu wengine, anajifunza kwa wengine. Lakini leo utadiriki kusikia kwamba watu sikia, bila mimi, ukifika kwenye madhabahu hii hapa ndio kila kitu, mimi ni nabii mkuu, mimi ni bora kuliko mwingine. Huyo sio nabii wa kweli. Nabii wa kweli hujifunza kwa watu mwingine. Nabii wa kweli hana huruka, lakini mwisho hana suluhisho kwa kila anachokisema. Nabii wa kweli lazima awe na suluhisho, lakini nabii wa uongo ana suluhisho. Mara zote nabii wa kweli anaongea kitu ambacho analenga kuwatazamisha wale watu wabadilike. Kama walikuwa na tabia mbaya, analeta suluhisho kwamba jamani, inabidi tutii, lazima tubadilike, lazima tuache uovu. Kama ni kuwajenga watu, anawaambia jamani, Mungu anasema na sisi kwa ajili ya 1 2 3, anataka tutie moyo. Lakini nabii ambao ni wa uongo pia upingana na neno la Mungu. Yako maandiko kadhaa, upingana na neno la Mungu, anapingana na ile kweli, anajipinga mwenyewe. Huyo tayari tunajua kwanza alijui neno, lakini pia ni nabii wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa.